Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Aliyetaka kuua huduma yako. Amen. Wakati ukimhudumia Bwana, uwe mwinjilisti, uwe mwalimu, uwe nabii, uwe mhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Hatakuweza katika jina la Yesu. Amen. Si walipanga usiku, wakapanga katika maagano yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapanga katika mizimu yao, wakapanga baharini, wakapanga kule vichochoroni. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuogopa wewe, wewe ni mkubwa. Amen. Walikuogopa. Amen. Kwa ndoa yako walikuogopa, kwa biashara walikuogopa, kwa huduma yako walikuogopa, katika jina la Yesu. Amen. Walitaka kukuua. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtu akiua huduma yako amekuua. Apewe sifa. Walipanga pale nyumbani, amen. Wakapanga kwa mama yako, amen. Wakapanga kwa familia yako, amen. Wakapanga mahesabu ya watoto wako kule mashuleni. Wewe ni mshindi, amen. Kwa maana tumekusanyika mahali hapa, so walipanga kukuua. Bwana Yesu apewe sifa. Sitakuwa mrefu, wacha niweke hili neno mbele za Bwana tukaweze kubarikiwa na tukasonge mbele na injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninanyenyekea mbele zako Bwana majira haya na masaa haya Baba yaliyokubalika pako machoni Bwana, nikisema ni asante, kwa maana hakuna kama wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama kondoo zako Baba, tumekusanyika mahali hapa Baba kwa ajili ya neno lako Baba, kwa maana neno lako ndiyo msaada na ndio linatujenga na kutupa maarifa kwa ajili ya nguvu zako na utimilifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha Baba aliyeingia mahali hapa akiwa na matamanio ya huduma, Baba akapokee huduma, akatiwa na matamanio ya ndoa, Baba akapokee ndoa, akiwa na matamanio ya kazi, Baba akapokee kazi katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu Baba, nitakapoanza niwe na wewe, kwa maana siwezi bila wewe Baba. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata ninakuamini, amen. Thank you Jesus. Amen. Jisikie huru katika nyumba ya Bwana. Amen. Hawatakuweza. Amen. Wewe hukujua ya kwamba utakuja kutana na mimi na Gidioni mahali hapa. Amen. Hukujua ya kwamba utakuja kutana na mwinjilisti na mwalimu. Amen. Ili uhubiriwe. Bwana Yesu apewe sifa. Twende kwa maandiko yetu yanayotoka Zaburi 41 kuanzia 5. Wacha ukasikize ujumbe ndio ujue ya kwamba wewe ni mshindi. Amen. Walipanga, sisi tunapanga mchana. Amen. Mbona walipanga usiku? Bwana Yesu apewe sifa. Eti anaendelea sana. Amen. Hawatakuweza. Zaburi 41 kuanzia 5.
Amen. Kitabu cha Zaburi 41 kuanzia 5 inasema, Amen.
Ubarikiwe.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Adui za wewe, una maadui, usinidanganye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pale kwa nyumba yako una maadui. Amen.
Amen.
Kwa biashara una maadui, kule ulikozaliwa una maadui, kwa huduma una maadui. Usinidanganye uniambie huna maadui. Amen.
Amen.
Wewe kijana una maadui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huduma si ya kuhubiri peke yake. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Huduma hata ya utoaji. Amen. Wewe umenunua feni town.
Amen.
Unasema hii inapeleka kanisani. Bwana Yesu huduma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umesema mimi nafuta tiles katika kanisa. Hiyo ni huduma. Amen.
Amen.
Lakini kuna maadui. Wewe usimdanganye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwezi kosa maadui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hawatatuweza. Hawatatuweza. Iwe ni vijijini hawatatuweza, iwe ni makazini hawatatuweza, iwe ni kwa huduma hawatatuweza, katika jina la Yesu. Amen. Hawatatuweza katika jina la Yesu.
Jina la Yesu lililopita majina yote. Bwana Yesu apewe sifa. Rudia na uendelee.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini, jina lake likapotea?
Unaona, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unatembea lakini unatajwa eti atakufa lini? Yerusalemu ipotee. Wamechelewa.
Amen.
Amen. Wamechelewa. Iwe ni Yerusalemu wamechelewa, iwe ni kwa ndoa yako wamechelewa, iwe ni kwa huduma utachelewa. Ninaamini ya kwamba huduma yako iwe ni ya uinjilisti itachipuka, iwe ni ya unabii itachipuka, iwe ni ya uimbaji itachipuka, iwe ni ya kuhubiri itachipuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wamechelewa. Huo umeajiriwa, wamechelewa. Hata ile kazi unafanya wewe mwenyewe unaijua, wamechelewa, hawatakuweza.
Yes. Amen.
Walipanga lakini hawatakuweza. Watamwona Yesu, amen. Iwe ni jijini watamwona Yesu, amen. Iwe ni huko kazini watamwona Yesu, amen. Kwa biashara watamwona Yesu, amen. Kwa hiyo huduma watamwona. Mimi nikikamata Yesu mguu, we kamata hilo pigo. Amen. Mimi nikikamata Yesu mguu, we kamata mguu wa kule. Mimi nikikamata Yesu anabeba watu wengi, mimi siwezi jua idadi. Amen. Usiseme unakosa nafasi kwa Yesu, hapana. We kamata hiyo pigo ukaweze kubarikiwa kwa masomo yako, ukabarikiwe kule vijijini, ukabarikiwe kwa kazi yako, ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi. Hata mimi sikuingia hapa nikijua na huduma. Amen. Saa hii huo ujumbe wa uwafikie.
Amen.
Amen. Uwafikie. Amen. Hata wewe uwafikie. Amen. Kwa biashara yako uwafikie. Amen. Kule ulikojaliwa ulikoajiriwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uwafikie. Amen.
Amen.
Eti nitamwangalia, utaangalia nani? Wewe utamuona Yesu. Amen. Mimi si lolote. Amen. Wala si chochote. Wewe utamuona Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Utamuona Yesu. Amen.
Amen.
Twende katika maandiko yetu yanayotoka katika Luka 19 anzia hapo 1. Amen. Nakwambia sahau
Luka Mtakatifu 19 kuanzia 1 inasema, naye alipoingia Yeriko
mwanaume huyo aingie huko kwenu.
Amen. Jina la Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapa aliingia Yeriko, we milima ikatetemeka. Aingie mahali huyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipoingia Yeriko, wacha usikie hilo neno, sitaki kulimalizia utamu.
Amen. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyu akipitia mahali, amen, hata uwe ni tajiri wote, hili neno hebu endelea, sitaki kulimaliza utamu.
Amen.
Amen. Ujumbe ni wako, ukabarikiwe na ukasonge mbele na Injili. Amen. Ukawahudumia hata vijijini. Amen. Katika jina la Yesu.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani.
Bwana Yesu apewe sifa. Si hata wewe umeacha kazi zako leo, umesema sifuri. Amen.
Amen.
Naenda kumtafuta Yesu nijue ni mtu aina gani. Wacha kamwone kwa ndoa yako. Amen. Hata huyo mchumba wako wacha kamwone Yesu. Amen. Hata yule anayekuandama wacha kamwone Yesu. Amen. Shida iko wapi? Vita vyetu si vya kimwili. Hatupigani tena ngumi sisi. Wanamuona Yesu tu. Amen.
Amen.
Endelea.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
Tajiri mzima alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ya
Na umati wa watu.
Ya umati wa watu. Amen.
Amen.
Mimi sitakudanganya, hata pale kwa mizimu walikuweka, watamuona huyu.
Amen.
Amen. Na wewe utakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatupigani tena. Endelea.
Amen. Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi wewe ni mfupi. Amen. Haijalishi wewe ni Mwarabu. Amen. Haijalishi wewe ni Muhindi. Amen.
Amen.
Haijalishi wewe ni Kalasinga. Amen. Wewe utamwona Yesu. Amen. Utamwona Yesu kwa maana yeye ni wa thamani. Amen. Na ukaweza kubarikiwa na kusonga mbele na Injili na yale matamanio yako, Yesu ndo atajibu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Zakayo. Amen. Wajua we mkubwa, yeye alikuwa ni mkubwa. Amen. Wa Kenya Revenue Authority. Amen. Yaani pesa zote zinapitia kwake, lakini hakuziona thamani. Aliona thamani ni Yesu. Hata nipande juu ya mkuyu, lakini nikamwone Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama vile wewe hukuona thamani yangu anaenda Diani Beach, wenzangu wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni Polana wanaenda kustarehe, wewe unasema wacha nikamwone Yesu.
Amen.
Ah, wewe ni mshindi, wewe kamwone Yesu. Kwa familia yako kamwone Yesu. Kule nyumbani ukamwone Yesu. Kwa kazi yako kamwone Yesu. Kwa biashara umuone Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ah, ushindi ni wako. Amen. Wale walienda sijui ni Diani Beach huko, wachana nao. Wamekuja kumwona Yesu, wewe ni mshindi. Endelea.
Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Akamkaribisha kwa furaha. Yaani sijali haya mapeni yangu, amen. Lakini wewe Yesu nakukaribisha, amen. Kama ni pesa yangu na ikae, amen. Lakini Yesu wewe karibu, karibu Yesu, amen. Utawale maisha yangu, amen. Ikawe hivyo, amen. Na ukafungue wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea. Hili neno ni tamu sana. Ujumbe ni wako. Amen.
Amen. Hata watu walipoona walinung'unika wote.
Hata wakinung'unika ni kazi ya bure. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomkaribisha Yesu eti oh, ameokoka. Sio ananung'unika. Hiyo ni kazi ya bure. Wewe muhimu ni muone Yesu ukaweze kubarikiwa na ukasonge mbele na Injili. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ah. Umuhimu ni muone Yesu, kama ni huduma ikachipuke. Amen. Sisi tunahitaji wahubiri wengi hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Ah. Hata mimi nilikuwa na dhambi, lakini sasa sina dhambi maana nilimpata Yesu. Amen. Hata wewe huna dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Anayenung'unika na anung'unike. Wewe huna dhambi kwa maana ulimpokea Yesu. Wacha ukaeneze Injili vijijini, ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Eti yeye ni mwenye dhambi. Wewe ni nabii sana. Hapa kuna mafundisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata saa ingine mimi naweza. Amen. Ah, we sisi tuliitwa kwa Injili, hatuna habari hizo. Amen. Wanaonung'unika na wanung'unike, iwe ni vijijini, iwe ni kule kazini, biasharani, mahali popote, we eneza Injili na ukabarikiwe na ukasonge mbele na Injili. Amen. Endelea.
Amen. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, Na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wafikiri huyu Yesu ulikuwa ni mtu aina gani? Amen.
Amen.
Wanamdharau. Angalia Zakayo, mali yake yote haioni thamani kwa sababu ya huyu Yesu. Alafu mtu anakudharau kwa sababu ya huyu Yesu. Wacha ukakombolewe na ukabarikiwe. Amen. Na kama ni huduma ikachipuke, uje uhubiri, uwe mwimbaji.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa tunataka waimbaji wa uhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama kuna mtu aliifunga hiyo huduma ikachipuke katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Endelea.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Ni mwana wa Ibrahimu, mwana wa Isaka. Amen.
Amen.
Hiyo jina ingine, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Isaka. Amen. Yeye alisema wewe, mimi ni mwana wa Ibrahimu. Amen. Kubarikiwa. Yesu akiingia kwako, baraka uko nazo. Amen. Wewe haijalishi wakunung'unika, wacha anung'unike. Wacha Yesu akaingia ukabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wokovu ukaingie ndani. Amen.
Amen.
Hata wale wachawi waokoke. Sisi tunapenda waokoke.
Amen.
Amen. Tunapenda waokoke maana tumechoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Si mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta yule mwenye dhambi aliyepotea amuokoe. Wewe kama ni kijana, wacha ukaokolewe na Yesu. Amen.
Amen.
Iwe ni mama, ukaokolewe na Yesu. Amen. Na ukarithi vya Bwana. Amen.
Amen.
Kwa maana ni maandiko ndio yamesema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu rudia.
Na kuokoa kile kilichopotea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutafuta kile kilichopotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni juzi na jana, saa hii wewe umemwona Yesu. Amen.
Amen.
Na utakapotoka hapa uambatane na Yesu mpaka huko vijijini.
Aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara.
Endelea.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme wa kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe unachukia kile kilichopangwa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona? Amen. Yaani kile kilichopangwa na Yesu wewe unachukia. Mwanangu wewe wacha ukabarikiwe. Amen. Wacha ukabarikiwe kwa ndoa yako, ukabarikiwe vijijini, ukabarikiwe kwa watoto wako, ukabarikiwe kule ulikozaliwa, ukabarikiwe hata pale unapoishi, ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tutaendelea. Huo ujumbe ulikuwa ni wako na ukabarikiwe sana.
Kama mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu.
Jamani, kuna raha jamani, kuna raha kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha. Wakati tulikuwa huko nyuma tulikuwa tuoni hizi raha tunaziona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Barikiwe sana. Sasa tunaenda kipindi kingine ambapo sasa kwa heshima tuinuke.